Kiana kukudanganya. Hakuna ukweli wanaambianga watu. Ni uongo tu. Ati uko na brother anavaanga slippers akienda kuoga. Wanajua watu wavaa waogangi na viatu. Wanajua mtu akienda kwa bafu anaenda na slippers. Uko na ndugu yako anaoganga asubuhi ama jioni na anaendanga na slippers. Unasema huyo ndugu yako ndiye anakuroga. Unatoka kwa kanisa umekasirikia watu. Yaani hawa wachawi walibadilisha mfumo, wakatoka kwa misituni wakakuja wakafungua makanisa wakakaa ndani. Leo pia hao wanatabiri uongo. Maana jana tuliangalia wamekuja na lugha zenye hamwezi mkaelewa. 33:19 kitabu cha Isaya. Ya kwanza wanakuja na tricks na lugha ambazo hamwezi mkaelewa. Leo watu wanafunga njia hapa, ati wanatoka wanaenda Mombasa kupewa nyota yao. Watu wanaendea nyota ni waganga. Leo kuna wachungaji wamesimama ati watu wanaenda, unaenda kwa Pastor Ezekiel ati akupatie nyota yako. Yaani wewe uamini Yesu hapa? Yesu hayuko hapa Mabera. Kwani Yesu hayuko kukisingishi? Kwani Yesu hayuko? Kwani Yesu ni puppet? Amewekwa tu mahali pamoja tuendake kumuona. Ati mtu anatoka hapa anaenda Mombasa, vile watu walifunga virago zao wakaenda Mombasa kuona Mackenzie. Sasa ni familia ngapi watu wao wamekufa? Wamekufa. Kuna rafiki yangu ako huko. Yeye sasa alikuwa mtu wa karibu wa Mackenzie. Rafiki yangu tulikuwa tukiwa Nairobi, nikiingia kwa nyumba napata kwa tu kwa TV. Ni station ya Mackenzie. Hiyo station ya Mackenzie ndio aliuzia Pastor Ezekiel. Watu ni kampuni moja. Hadi sasa ako kwa TV kuanzia asubuhi mpaka jioni anasikiza vitu Ezekiel. Nikamwambia hizi vitu zitakupoteza. Siku moja nikaketi nikasikia vile anafundisha ati Revelation 6 anadanganya watu. Nikamwambia watu, we, huyu jamaa anawadanganya. Hakunisikia. Hakunisikia. Na ujua watu ni wajanja. Hawakunisikia. Sasa hiyo huyo rafiki yangu ako jela, vile anaitwa Kaluko, ako jela saa hii tunavyozungumza. Aliuza vitu zake zote, akauza shamba, akaenda kwa Mackenzie. Yaani wewe ni Yesu unaendea, lakini unaambiwa uza vitu zako zote, alafu hiyo pesa yote unapelekea Mackenzie. Yeye ndiye angoje Yesu. Mimi huwa nashangaa na watu sana. Leo watu wanatoa wagonjwa wao kwa hospitali, wanawapeleka kwa Ezekiel. Ati wanaenda kutibu. Waacha nikwambie, hakuna wagonjwa yenye Pastor Ezekiel huwa anatibu. Hakuna. Wale watu mnaonanga kwa TV, wale wanalipwa. Usiku wako interview. Anatrainiwa, wale ni maakta. Anasimama anajifanya vile aligongwa, vile alikuwa anaumwa. Peleka wako mwenye unajua anaumwa, aenda na yeye Mombasa. Na ndio Mungu akatuonya ati hao manabii wa uongo watakuja na watatoa ishara kubwa na maajabu na watapoteza kama yamkini hata walio wateule. Ulikuwa unasoma andiko gani?
Isaia 33:19 inasema, utawaona watu wale wakali.
Inasema ndio, Hawa watu hawa wamekuja, ya kwanza ni wakali. Hawa ni wakali. Swali tu nikuulize, nabii mgani wa Mungu mwenye anaeskotiwa na polisi? Ati huyu ni nabii wa Mungu, polisi ndio hao, Land Cruiser na mabunduki na mabodyguard, na ni nabii wa Mungu. Kwani malaika wawezi wakamlinda? Unaona mwingine anaitwa Owuor, si ndio? Mzee Mandevu Owuor. Hata ukimtaja ni kama umetaja Mungu wa watu. Ukimtaja unasikia wafuasi wake na juzi alitangaza, ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, si ndio? Ndiye alikuwa amesema dunia inaisha. Wacha watu wangoje. Wacha watu wangoje.
Ati Owuor amesema dunia inaisha. Wacha watu wangoje. Yaani wanadamu walipelekwa wapi akili? Yaani mulikubali kudanganywa tu kabisa kabisa. Yaani mulisema nyinyi na Mungu ni damu na mafuta. Ni maji na mafuta. Mambo ya Mungu ndio hamtaki kusikia. Yaani wewe na Mungu ni maji na mafuta. Naenda kuonyesha klipu za tuko na kila ushahidi yote hapa. Vile wananyang'anya mpaka watu mashamba. Mungu anasema hautawaona watu hawa. Sasa kitu ya ajabu ni hii. Owuor si amekuwa akiponya viwete. Kama kweli alikuwa akiponya viwete, si ndio? Yeye si aliumia magoti. Alienda wapi? Alienda India. Wewe magoti inakuuma, unaenda kwa Owuor. Owuor anaumwa, anaenda hospitali. Nani mjinga? Ati sasa kuna mfuasi wake ananikasirikia saa hii. Ako kwa nyumba amekasirika sasa. Ati nataja nabii wao, ati nabii mkuu. Nani alikudanganya? Hao ni manabii wa Mungu. Hao ni mikora, watachomokea jehanamu. Yeye amekuwa akisema viwete wanatembea. Alafu wafuasi watu wake wenye wametrain wanakuja wamefungwa mabandage kila mahali. Hao ndio wanaanzishangwa mbele. Anaambiwa ukienda line ya left ndio wako. Hawa wa hapa ni genuine, hawa ni wa kweli, au usienda hapo watakuaibisha. Hawa wa left. Sasa power yako yote peleka hapa kwa left. Alafu anapeleka hapo kwa left. Kuja, kuja, kuja. Jamaa anakuja ati ni kiwete, ati anaombewa dakika mbili alitembea hapa akafika. Wewe, ni akili hauna. Na wacha nikwambie, wakati mnaenda pale, mnapoteza pesa zenyu bure, mnakaribisha mashetani kwa manyumba zenyu. Mimi nilipatana na jamaa Eldoret wakati nimeenda kuhubiri huko. Jamaa ni driver wa trailer, alienda kwa Owuor kuombewa. Wakati alirudi, yule jamaa ikifika usiku damu hana kwa mwili. Amefenjwa, amekimbizwa hospitali, wameongeza damu. Ananiambia nimuombee, hata hajui damu inaendanga wapi. Nikamuuliza shida ilikuwa nini? Ati ile siku nilienda kuombewa. Wale watu ni mapepo na mashetani. Mungu anasema hajawatuma, ndio anasema hautaona watu hawa mbinguni. 33:19, anza kusoma andiko hilo. Inasema nini? Isaya.
Inasema hutawaona watu wale wakali, watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu,
Ndio. Usio. Ya kwanza wako na maneno magumu ambayo huwezi ukayafahamu. Ndio.
wenye lugha ya kigeni
Ya kwanza tena wako na lugha ya kigeni usio
usioweza kuelewa.
hauwezi kuelewa. Ya kwanza ni wakali. Hebu jipitishe pale mbele uone ile kofi utatandikwa na bodyguard. Ati mtu ni wa Mungu na ako na bodyguard. Surely. Petero mtumishi. Petro wa pili 2 mstari wake ni wa kwanza. Manabii wa uongo wamejaa, na Yesu alisema tujiadhari. Usipojiadhari usiwahi laumu Yesu akuambia. Ishara iliyobaki ni hii, sisi tunafanya, tunahubiri Injili, watu wanasikia Injili, wanabadilika, wanabatizwa, wanaanza safari mpya na Kristo, wanabatizwa, wanapewa kipawa cha Roho, wanakuwa watu wazuri. Hiyo ndio peke yake miujiza ilibaki. Maandiko inasema nini?
Inasema lakini kuliondokea manabii wa uongo
Ndio. Kuliondokea manabii wa uongo na nani?
katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyo kwako walimu wa uongo
Kutakavyokuweko vile kweli kutakuwa na walimu wa uongo
watakaoingiza kwa walemavu werevu uzushi wa kupoteza.
kwa werevu na nini? Uzushi wa kupoteza. Manabii wa uongo walitokea kama vile kwenyu naye wametokea. Yaani ukitaka kujua tabia za nabii wa uongo, moja ni mtu anafanya ishara. Ukichungulia kanisa, usikie, hebu Mambo ya Walawi 13:1. We, upite, tuseme tu unapita. Usikie kwa kanisa wanasema moto.
Moto, shusha moto, shusha moto. Ni mapepo inaitwa, ni mapepo inaitwa. Ukipita usikie receive fire, receive in the name of Jesus. Jesus anaitwa tu kama producer. Jina la Yesu wanatumia tu kama producer, hakuna Yesu wanamjua. 13:1 inasema nini?
Walawi 13:1 inasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kumwambia, mtu atakapokuwa na kivimbe katika ngozi ya mwili wake au kikoko au kipaku king'aacho, nalo likawa pigo la ukoma.
Ndio. Akamwambia nini? Ndio. Ndio. Yaani Mungu akizungumza na manabii alikuwa anasema Mungu akazungumza na Musa akampatia maelezo, mtu akiwa na shida fulani hii na hii, mwambie cha kufanya. Si ati wewe unatoka ati ni Mungu alinionyesha, Mungu aliniambia naona ndoa yako inasambaratika. Nani alikwambia ni unabii? Mimi nashangaa ati watu wanatabiri kuhusu ndoa za watu. Nani alikwambia ni unabii? Wengine wakaanza kujitokeza ati walitabiri ati Raila atakufa. Nani alikwambia Mungu ako tu concerned dunia mzima? Ni Raila tu anamuona hivi. Au ni watu wengine, ni yeye hivi. Ati atakuletea ndoto. Nani aliwadanganya? Tabia ya watu ni gani tunapomaliza? Marko 7:6. Yesu anasema watu hawa wanatabiri uongo kwa jina lake, yeye hakuwatuma, hajawatuma. Jihadharini na manabii wa uongo. Maandiko yanasema nini?
Inasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami,
Ndio. Nani? Kama ndio uli ila wanaheshimu Mungu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali naye. Twende.
nao waniabudu bure,
Wanaabudu Mungu bure,
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Wanaabudu Mungu bure, mafundisho wanafundisha ni maagizo ya wanadamu. Hii ndio tabia ya watu leo. Wewe enda tu kuangushwa, enda tu kuangushwa, danganywa kabisa.